It's okay.
Sisikia ati. Hapo safi, hapo safi. Uko sawa? Mambo yanaenda, eh?
Yeah, I'm good. Alhamdulillah.
Oya, kuna ngoma ya Happy hapo imelio, afu kaanza kama vile una vibe nayo. Happy unamfuatilia, huh?
I love good music. I love good music. I love good music.
Happy unamfuatilia?
Yeah, for sure. Why not?
Oh yeah. Umewahi kumDM kufanya remix labda, kwa sababu hii hapa ni ngoma yake moja ambayo imeenda sana.
No, hapana. But she good.
Hoja. Okay, hujawahi kufikiria hata pia?
Yeah. Inshallah in the future.
Oh yeah.
Yeah, but she good. Yeah.
Hivi kuna uhusiano gani? Tunaamini kwamba mtu akiwa amelewa anasema sana ukweli. Ni kwamba sisi ndo tumeamini hivyo au inakuwaga vipi?
Ama sasa ndo amefanya nimechelewa kwenye interview. Sasa unajua atakuwa ni mengi yani.
Mimi nijibu tu, wewe nijibu tu.
Anyways, natania bana. By the way, nitamani niwepo hapa before tupige story nyingi. Lakini kuna viratiba kidogo, kuna zooms, interviews za mbali ambazo kuna moja ama nyingine zinafanya zina push Bongo Flava kwa ujumla.
Ndio.
So nilikuwa nikifanya interviews na radio tofauti tofauti za ku release album globally.
Okay.
Kwa hiyo hiyo kidogo imenichelewesha. Nimechelewa kulala, nimechelewa kwenye saa 11 tunafanya interviews online. Kila asubuhi pia kwa tuna Zooms interviews nyingine. Kwa hiyo kidogo imenipelekea kuchelewa, lakini mimi naamini kabisa kuanzia sasa hivi wanangu wa hip hop wanajua tuko hapa tunazungumza. Kwa hiyo ambao wanaweza kusikiza hip hop time hii hapa, kuna boys here, Pops Konde is here, so let's talk. Speaking of that, kulewa.
Kwamba huyu bwana, siku zote mtu mlevi anaongea vitu vya kweli.
I mean, mimi nadhani ndio maana kwa ujua wanasema usinywe sana, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu sometimes ukajikuta unafanya kitu au umezungumza kitu ambacho hukutakiwa kuzungumza ukiwa huko. Sio mimi lakini mimi sinywagi kabisa. I don't drink at all.
Okay.
Yeah.
Lakini sasa kwa nini kuna hiyo concept kwamba mtu akiwa amelewa ndo anasema ukweli, na mwenyewe katika maandiko yako yale ambayo unatuandikiaga status unatuandikia.
I mean, nachomaanisha ni kwamba ukiwa umelewa kuna ile normal mindset yako ya kawaida unakuwa huna kwa watu wanaokunywa kwa mfamia hiyo. Kwa hiyo unakuwa huwezi kuona hata aibu. Shela, you can just say it. Lakini pia ukiona mtu amelewa anazungumza kitu ujue kichunguze kina ukweli ndani yake asilimia kubwa.
Yeah.
Ni watu wengi wakishakunywa wanazungumza vitu ambavyo huenda wasingeweza kuvizungumza wakiwa wako sober, kwa kuhofia, kwa kujua yeye ni mtu aina fulani, kuna watu wanaheshimu. Kwa hiyo anatamani, afu muda mwingine anaona okay, akishafesha.
Ndio.
I think so, I'm not sure, lakini sikutakiwa tutafute mtaalamu wa mambo ya pombe afike atuambie, au mtu
Oh yeah.
Na tupimane kabisa
ambaye ana experience ya kulewa sana.
Hapo hapo kwenye kuna kingine pia ambacho nataka niongeze, alafu vijana wataendelea. Harmonize umekuwa ni mwepesi ama uko muwazi sana kusema kama vitu vinakuumiza, lakini tumezoea kwamba watoto wa kiume hawataki kulia, hawataki kusema vitu ambavyo vinawaumiza. Wewe huo ujasiri wa kujijenga hivyo na kuanza kusema vitu ambavyo vinakuwa vinakuumiza kwa sometimes ni vipi? Yani umewezaje kumaster hiyo mpaka ukafika hapa?
I'm just real. Alafu mimi naishi mimi, siishi kwa mifano sana. Mimi naishi mimi, like mimi ni Rajabu, ni Harmonize, I have my na nafasi yangu ya kuishi duniani. Kwa hiyo mimi I always stick be me. Siishi kwa mifano. Kwa hiyo nikiona kitu kinaniumiza au say, nikiona kitu kinanifurahisha nitacheka, nikiona kitu kinanihuzunisha nitanuna au nitaondoka au nitazungumza kwamba I don't like this.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi I think it's just me.
Oh yeah.
Ndio.
Safi.
Bwana, hapa by the way, congratulations mzee wangu, ni wao matuzo shares sasa hivi umesema sasa hivi unataka uwe serious kidogo na hizi tuzo. Though last time ilikuwa ni kama mambo ya tuzo ulikuwa ufagiri sana. Hizi tuzo ndo zimefanya pia ukakutana pia na Rayvanny kwa sababu ulimchukulia kwake kule mlivyotua, akatua Konde Gang pale na vitu kama hizo. Ijumaa hii hapa imekuwa vyema kwa sababu umekuja Jumatatu. Ijumaa sisi tulikuwa hapa na Mkubwa Fella. Miongoni mwa vitu ambavyo aliongea ni kutokana na lile jambo ambalo wewe ndo mlikutana na Rayvanny Boy. Watu wakawa wana connect kwamba nyinyi mmeunganisha nguvu zenu kwa lengo la kutaka kumshusha msanii fulani. Mkubwa Fella alizungumza kidogo, mtu msikie kwanza kabla ya Konde kuja kulihutubia taifa tena.
Ah, okay. Okay.
Kwa hivyo unajua kama Rayvanny katokea mkubwa unaona?
Yeah.
Unajua eh? Ni mwanangu huyo Rajabu kaanza kutokea kwangu. Ndo huyu ndo ameenda WCB.
Sasa.
Maana yake ninasema Harmonize. Umeona eh? Lakini kule kwangu mimi wakati huo amekuja anaitwa Rajabu, bado Harmonize. Kwa hiyo wote ndio wametoka kwenye koo yangu.
Oh yeah.
Ila kwa Diamond hamwezi. Wala sikongope, labda mimi nifemie.
Labda?
Nifemie.
Okay.
Nikifamia utaweza. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu bado niko naye au labda mimi nisiwepo, kwa maana kuna leo na kesho, kama sikuwepo mimi basi wanaweza wakaweza.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi meneja mimi hawawezi.
Kikazi, kifedha, kimambo mengine.
Vyote.
Umeona hiyo hapo hiyo. Ni kweli kwamba kinachoonekana ni kwa wewe mapatano yako na Vanny Boy, lengo lenu kubwa labda ni kutaka kumshusha msanii fulani kama ambavyo ameieleza hapa mkubwa.
Hapana, kwanza mkubwa mimi namheshimu sana. Kwa bahati mbaya sijawahi kupitia Mkubwa na Wanawe, lakini ni kitu cha kujivunia na mimi ningepita ningekuwa na exposure zaidi kwa sababu kile ni chuo cha muziki na kimetoa mastaa wengi sana.
Oh yeah.
Lakini kwa bahati mbaya sijawahi kupita. Number one. Lakini pia ujue kwa vitu ambavyo amevifanya mkubwa, mimi namuita daddy. Kitu naye namsalimia namuita daddy. Kwa vitu ambavyo amevifanya mkubwa kwenye industry ya muziki wa Tanzania, mimi hata angezungumza nini singeweza kucomment chochote kwa sababu mimi bado ni mdogo tu kwenye muziki. Kwa hata kama amezungumza kitu gani nisingeweza kucomment chochote. Mimi ningecomment tu ndio, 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 ndio mkubwa aishi. That's it. Sisi ni watu wazima tunakuwa. Rayvanny is my brother. Age yetu tunapishana kidogo, inawezekana mimi kama namzidi kidogo tu. Kwa kukiwa na matatizo mkiwa kwenye umri huu na mkaona myamalize, nadhani mkubwa itakiwa tu mtu ambaye yuko proud, ambao wanaona kabisa kwamba wao vijana kumbe wanakuwa na vitu kama hivyo, wala singeweza kuingiza sio mambo si kushindana na mtu fulani sio na nini. Lakini kama nilivyosema, mimi siwezi kucomment chochote wala siwezi kusema mkubwa amekosea vipi. Yote kheri inshallah. Mkubwa ni mzazi wangu na nitaendelea kumheshimu kama anavyoheshimu wazazi wengine. Mimi naomba niishie hapo tu.
Speaking of kuyamaliza na mzee wetu Rayvanny, tuliona nadhani video clip imetembea siku mbili tatu hivi ya mzee wetu Ali Saleh akicheza ngoma ya single.
Oh yeah.
Bana, mimi nikataka nifahamu baada ya ile Kendwa kuonana na nini, pengine kuna some communication hivi mnawasiliana au yaliishia kule kule?
Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba ukiwa kwenye industry wakati mwingine hutaki kuiweka biashara zaidi, kwa sababu inawezekana hata swala la kushindana, si kuungana washindane na msanii alomtaja Diamond, inawezekana kama amelizungumza kibiashara, lakini kuna watu nyuma wanaangalia, kuna watu nyuma wanafuatilia.
Oh yeah.
Mimi nadhani upendo ni kitu cha muhimu sana, na unapokuwa na nafasi ya hadhi ya juu kabisa kwenye industry kama alionayo mkubwa, itakiwa akiona vitu kama hivyo yawe kipaumbele, angeweka biashara pembeni, mambo sio kushindana sio nini. Muziki haushindani, muziki wa generations. Mashabiki zangu mimi hawezi kuwa mashabiki wa msanii mwingine wa zamani. Mashabiki wa Ibra asilimia kubwa hawatakuwa mashabiki zangu, kwa sababu watu hawakupendi tu kwa sababu ya muziki. Muda huo unafanya nini, unavaaje, unaimbaje, what's trend, unaenda na muda. Kwa kwenda na muda pia kunatokana na generation. Generation yako ikipita, unaweza ukafanya kitu kani kizuri, lakini hakiendani na generation iliyokuwepo. Kwa hiyo hamnaga ushindani wa hivyo, hamna kushindana generation tofauti. So umeelewa. Kwa hiyo speaking of Ali, he is my brother, I respect him. Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba hatuna sababu yoyote ya kukaa na kuonyesha watu kama tuna matatizo kwenye tasnia, kwa sababu matatizo yanarithisha vizazi na vizazi. Kwa hiyo of course baada ya kukutana pale tunaongea, we talk, we have numbers, we talk, tunazungumza vitu tofauti tofauti vya kimaendeleo ya kimuziki. Na ni mtu ambaye anakuwa akinishauri, naona bwana, hii hapo unaonaje hivi na hivi, okay, iko hivi. Na mimi kwa upande wangu pia hivyo, yeah, that's what we need so that we can push Tanzania or East Africa music to the world. Umeona, kwa mfano nimetoa tu mfano pale juzi wakati niko airport, ingekuwa kuna matatizo, mimi singekuwa proud hata kuchukua labda tuzo, bwana, this is for Vanny, umeelewa? Sasa imagine tuzo nne kwa pamoja zinakuja siku moja pap, it's a big celebration. Ndio maana unaona nchi nzima imesimama inaangalia. Kwa hiyo we need that to go there. Hatutaki kuonekana kama tuna misuguano kufika huko, kwa sababu wenzetu wanadhalisha wasanii wengi na wapo wengi sana.
Si ndio?
Kwa hata wakikwaruzana watu wawili au mmoja na mmoja kukwaruzana, wengine bado wanashambulia.
Kabisa.
Sasa hivi utakuta watu ambao wana sold out arenas the London, wasanii wa Nigeria wamefika 6 sasa hivi. So umeelewa, yani kila mtu kasha sold out arena. Kwa hiyo industry yetu bado ni ndogo, hatujafika hata huko. Hamna msanii yote kutoka East Africa shai kusold out arena, hamna, hayupo. Kwa hiyo we don't need that, we need to unite and move forward. Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo uliwahi kuvisema back in the days na kurudisha kidogo, ulisema kwamba wakati upo kwenye lebo ile ambayo ulikuwa unafanya nao kazi, kuna baadhi ya ngoma ulikuwa una shoot mwenyewe kwa sababu mkataba wako ulikuwa unakuruhusu kutoa ngoma mbili kwa mwaka. Natamani kufahamu kwa sababu baadhi ya wasanii ambao ulikuwa nao Konde Gang pale ukiwa kama CEO walivyoondoka wamesema kwamba shida yao kubwa walikuwa wanaona kwamba wewe unapiga back to back nyingi, wao wana mkataba ambao inawaruhusu wao kuachia ngoma mbili kwa mwaka. Nataka kujua ni Kwa nini labda ulithubutu pia kuweka kitu kile kile ambacho wewe kwa wewe uliona kama kilikuwa kinakukwaza wakati upo kwenye lebo nyingine, na this time ukaja kwa wekea hao ambao walikuwa kwenye lebo yako na wao pia wakaona kama kiliwaletea noma?
Hizo ni story tu. Ni story. Ukitaka kujua ni story, wewe piga tu mahesabu kila msanii ambaye yuko Konde Gang au alikuwepo kwa mwaka kwa anatoa ngoma ngapi, utapata jibu. Alafu vingine ni story, ni siasa. Unajua muziki una siasa sana. Hey, usipokuwa makini unaweza kuwa unamchukia mtu, unagombana, lakini ni siasa tu. Na mimi nisingeweza, there is no way. Unajua mimi na two exposures. Mimi nishakuwa msanii under record label.
Sure.
Afu nishakuwa CEO wa record label.
Yeah.
I am, si ndio? Kwa unajua msanii akiwa anakuwa anahitaji kitu gani, kitu gani hakipendi, mimi vitu gani ambavyo vilikuwa vinanikwaza, si ndio?
Yeah.
Speaking of record label ulozungumza, I mean Wasafi. Si, contract yangu mimi ilikuwa inaniambia nishoot nitoe project mbili. Unajua unavyoweka contract ni kama protection, si ndio? Lakini mbona nilikuwa natoa nyimbo nyingi tu. It doesn't matter kwamba nilikuwa na shoot mwenyewe au nilikuwa na shootiwa na mtu, lakini as long as na release nyimbo, si ndio? Na at the same hata ukija kwa wasanii ambao wapo au walikuwepo kwenye music, mambo ya contract ujue ni personal, kama nilivyokuambia, ujue hizo zingine ni siasa tu.
Si ndio?
Wewe angalia kazi zilikuwa zinatokaje, umeona, vingine ni siasa tu, zipogo tu kwenye muziki. Unajua kila mtu anakuwa anavutia kwake, na mimi nisingetamani kutumia sauti yangu kama kikwazo cha kumkwazisha mtu fulani au kumfanya mtu fulani aonekane na nidhamu au uanze kumdisi, mbona jamaa alisema hivi, kumbe jamaa ameisho. Mimi sitaki hiyo.
Yeah.
Yeah, acha nionekane mimi ndo ameisho. As long as God knows me more na anajua goals zangu na ninavyoenda, ninachokifanya, ninacho deliver, I'm glad for that. Ushakusikia bana Harmonize amempeleka sio msanii anamdai? Ushakusikia? No, hapana, I don't do that. Kwa hiyo hizo zingine ni siasa tu, usisikilize.
Hapo hapo. Oh, yeah. Hapo hapo umekuwa hapo umeongea mambo mengi, lakini umeongea kuhusiana na upendo na swala zima la upendo la mtu hawezi akajaji kuhusiana na Harmonize. Mnyama pale tumemwona toka wewe tunakufahamu as solo artist, umeenda kwenye Konde Gang, mnyama yuko pale nyuma yako siku zote tunamuona hapo. Lakini pia wasanii ambao walikuwa wanakuja Konde Gang, lakini pia ambao wameondoka, pale ambapo wanahisi kama kuna jambo ambalo si zuri kwenye record label ya Konde Gang, wamekuwa wakiliongelea sana, kama kipindi ambacho Ibra alituandikia status kwamba anapata mateso, anahangaika, ni ana namna fulani hivi ambayo haiko vizuri, watu wakawa wanaongea kuhusiana hiyo. Ni kwa nini? Yani huo upendo ambao wewe unawapa, kwa nini wao hawaurudishi ama hawaonyeshi, ama kuna kitu gani ambacho kipo?
Nadhani ni time. Tafika time. Unajua sio upendo mwingine lazima upate direct muda huo. Baada ya muda labda. Kwa hiyo fanya tu vitu afu acha tu. Mungu anajua muda gani atakupa upendo, muda gani atakuhudhunisha. Unaweza ukaanzisha kitu ukaanza kwa furaha baadaye ukamaliza kwa huzuni. Unaweza ukaanza kitu kingine ukaanzisha kwa huzuni afu baadaye ukamaliza kwa furaha. Mungu ndo anakuwa anajua hivyo. Huwezi jua wasanii hao ambao unahisi kwamba labda wanaongea vibaya baadaye watakuja kwa kina Chris Brown, umeona bana, kina Drake wetu, kwa wakawa wanasema da bro bana, yani ilikuwa hivi na hivi na hivi, unakuja kufadhilika baadaye. Kwa hiyo kile kitu kinawezekana. Me I believe as long as I'm doing good, I'm doing my best and that's it. Na pia kingine, sisi nikajimwamba fine nikasema kwamba bwana najua mimi najua kila kitu. It's a foundation. Unapoanzisha foundation kuna vitu vingine unakuwa huvijui, umeona. So likitokea tatizo lolote, lawama zote zinakuja kwako wewe. Umeona? Inawezekana kuna sehemu unatakiwa uuze mziki kwa sababu wamekupa dhamana wewe usimamie, si ndio?
Yeah.
Labda kuna sehemu unatakiwa uuze mziki, lakini ile the way jinsi ya kuuza kwa bei juu, labda wewe hujafikia kupata hiyo knowledge, wengine wanauza kwa bei juu, si ndio? It's a business kama business zingine. Kwa hiyo lazima lawama atakupa wewe. Lakini mwisho wa siku wote mnakuwa lengo moja tu la kusonga mbele. Kwa hiyo mimi nadhani hivyo vitu ni kawaida. Unapokuwa unaanzisha foundation kubwa kama Konde Gang, unajua Konde Gang ni foundation kubwa na dreams za watu wengi kibao.
Oh yeah.
Kwa hiyo huwezi ukamaster tu moja kwa moja tukaanza tu leo kesho ukamaster. Lakini sio watu wa mtaani, watu wa kiuni, tunajifunza kila siku, dunia inatufunza. Tulikuwa tujue hata Kiingereza, sasa hivi tunatengeneza nyimbo worldwide hits, si ndio? Kwa hiyo we just believe, sisi tunaamini tu, tunaamini na mwachia Mungu vitu vingine. Kwa hiyo lawama tunazipokea, tunajifunza, tunapokosea ni wapi. Yeah, we get better.
Oh yeah.
Harmonize, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri East Africa, yani ni miongoni mwa A-list ambao tunawatazama sana. Nina kitu kimoja ambacho wewe umekuwa ukitoka nje, unaona unapata exposure, wenzetu wanasukuma vipi kazi zao. Kwa mfano, umezungumzia issue ya kusold out 02 Arena. Umeona bana? Wana tabia wanachukuana, unajua wenzetu wanabebana kwa namna hiyo. Wana perform labda tuseme, let's say Burna Boy ana show, anachukua wale ambao anaona wana kitu kutoka Nigeria, pengine hawana hata jina, anawa introduce kwenye show. Umeona Burna Boy ni mwanao. Pengine Ushawahi kuwaza au umeshawahi kuzungumza kwamba any case kwamba siku nyingine akiwa na jambo lake pengine mzee wangu na wewe tukuone pale, kwa sababu mimi na imani kwamba once pengine atakapoonekana msanii kutoka Bongo, Harmonize yuko pale, kesho na kesho kutwa na jambo lake pengine tunaweza likawa kubwa kama vile ambavyo wenzetu wanafanya.
Show pale.
Speaking of that, nataka nizungumzie vitu vili very important for the game, nataka watu wajue. Cha kwanza, ukiona wenzetu wanajaza zile O2 Arena, namba moja, industry yao nzima kwa ujumla imeendelea. Wacheza mpira wameendelea, wacheza ma Premier League mawapi. Kwa mfano imagine pale wana mtu kama alivyo Onana. Onana ametokea Cameroon, right? Onana anacheza Manchester, unajua, kucheza Manchester United jamani ni timu kubwa. Kwa Onana leo akijiposti tu nyimbo ya msanii wa Cameroon huko, hata akiwa underground, watu wote ambao wana follow Manchester United wana follow Onana lazima, "Hey bwana, what's the
Lazima iende.
Ndio.
song?" Yule msanii akishatangaza ana show, yule lazima atataka kumuona, atataka kwenda kumuona. Sasa imagine watu kama Nigerians wana wasanii wangapi au wana footballers wangapi tangu miaka na miaka, kina Mikel Obi mpaka sasa hivi wapo wachezaji kibao. So unaona tasnia yao ya mpira pia imeendelea, lakini pia unagundua wana wachekeshaji nao wameendelea, si ma designers pia nao wameendelea, ma videographers, directors wameendelea, social media zao zimeendelea pia. Wakipost kitu leo Hip TV huku sisi tunaona bwana Hip TV wamepost hivi bwana, wanazungumza hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo so industry nzima imeendelea, lakini pia wameweza kutengeneza upendo, yani kwamba leo hii bwana boy akitangaza show, shabiki wa Wizkid ananunua ticket, anajua kabisa Wizkid atakuwepo hata asipomtangaza.
Sawa sawa.
So umeelewa? Anajua kabisa bana boy leo akitangaza show, Rema atakuwepo hata asipomtangaza. Kwa hiyo unakuta wanaojaza pale sio mashabiki wa Burna Boy, mashabiki wa Wizkid, mashabiki wa sio Rema.
Oh yeah.
Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba anything can happen. Which kitu ambacho sisi Tanzania hatuna. Show ya Harmonize ni ya Harmonize. Sio, umeelewa bana?
Ndio.
Show ya mtu, show ya Alikiba ni Alikiba.
Oh yeah.
Umeona bwana, show ya Diamond ni ya Diamond, show ya mtu fulani ya mtu fulani. Sio, umeelewa?
Hakika.
Which is ndio maana nakwambia umri pia, age, tunasogea, tunakuwa mature, vitu kama hivyo sisi hatuna. And that's the point. Unakaa chini unaona kabisa kwamba okay, you can do it. Unaweza kufanya mwenyewe, lakini it's better we can do it together. Why not? Kwa sababu sahani ni kubwa na kila mtu ana nafasi yake.
Ndio.
Si ndio?
Umeona? Yeah. Kwa hiyo speaking of kwamba mimi kama nishai kumuuliza Burna Boy kwamba unaweza kuja kwenye show yako nini? Nikwambia tu kitu kimoja. Sio kwamba wasanii wa Nigeria hawataki kutusupport sisi West Africa. Wanatamani sana kutusupport. Lakini wanashindwa kwa sababu sisi wenyewe tuna makundi. Yaani sisi wenyewe kwa wenyewe hatupendani. Kwa mtu anaona nikimuita Harmonize kwenye show yangu hapa, nitakosa mashabiki wa huyu jamaa. Mashabiki wa huyu watakuwa ni mahater. Nikimuita labda kama Davido, labda nikimuita huyu, nikimuita Diamond kwenye show yangu, huyu itakuwa mashabiki tena wa huyu itakuwa na wakosa. Kwa hiyo inatukosesha vitu vingi sana. Trust me, believe or not. Sijui kama wasanii wenzangu wanajua, lakini hicho ninachokiona. Yaani hata akija kwenye featuring, ushakuona featuring kubwa zaidi hapa zimetokea. Mfano mwaka mzima huu. Feature ambayo tumefanya wasanii wa Nigeria, licha ya wasanii wa Nigeria wanafanya vizuri kuliko wasanii wote Afrika. Nigeria na South Africa sasa wametutangulia. Lakini ushaona msanii yote wa East Africa au mwaka amefanya collaboration kubwa. Labda Single Again imefanya na Ruger kwa sababu wimbo wenyewe ulishakuwa ni mkubwa. Lakini wale wasanii majiant wanashindwa. Kwa mfano mimi Davido alinitafuta. Akaniambia, "Yo man, I want to do this song, come to ATL, we shoot a music video and do that Single Again." Nikamwambia poa. Nikamtumia, ni by the time nilikuwa niko Marekani, alikuwa mimi niko Arizona, yuko ATL. Lakini haikufanyika. Si ndio? Kwa sababu gani? Kwa hiyo mtu unapata picha, unaona, ah, sasa mimi nikishafanya collab na huyu, mashabiki wa huyu itakuwa Tanzania. Afu wenzetu sisi kutukanana tunachukulia kawaida. Lakini wenzetu wanaumia, ni matusi, unaona mtu kama alivyo David au wasanii wengine, unaona mtu anajibu kabisa. Umeona, sisi wenyewe tumezoeana huko mtu anakutukana unaona, ah, achana naye kwa sababu kutukana shakuwa ndo kama ndo kazi yenyewe.
Yeah.
Kutukana kila siku mitandaoni, mara cha huyu kaongea hivi, huyu kaongea hivi. Lakini kwa wenzetu inaumiza. Kwa hizo chuki ambazo sisi tunazichukulia poa ndogo ndogo zinasokosesha vitu vingi sana. Vingi mno bila sisi wenyewe kujua. Yeah.
Kwa hiyo hiyo collab iliishia vipi? Lakini pia unatuona Watanzania na soko letu la muziki tukifika huko kwamba mashabiki wa Diamond wanakuja kwenye show ya Harmonize.
No, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kama nilivyosema vitu vina generation, eh?
Yeah.
Kama ulikuwa wakati unaanza muziki, let's say umeanza muziki 10 years ago, right? Na mtu ambaye alikuwa anakushabikia, shabiki wako alikuwa na miaka 18. Unajua sasa hivi ana 28. Hawezi kuwa tena kukaa mtandaoni na kurushiana maneno na watu. Hawezi, unajua akishakuwa mature na vitu kama hivyo. Si ndio? Alafu yule shabiki sasa ataanza kwamba ah, sasa mimi nishakuwa mature, but I love music. Napenda muziki, nifanyeje? Mbona nchi yetu haisongi? Ah, Acha mimi ni support tu kila mtu, acha tu mimi nijitoe tu. That's where we're going. At the end of the day tutafika huko, tunajaza maarena manini, mtu ataona kabisa kwamba as long as mimi ni Mtanzania, mambo kwamba si mimi shabiki wa mtu fulani, it's a waste of time. Come on, let's push our national, let's push our culture. Tutafika huko, watu wanakuwa, watu wanajiongeza. Na unaona hiyo mifano, kwa sababu unaona mifano mtu kama alivyo Rema ndo kwanza na mwaka wa tatu ame sold out juzi.
Kabisa.
No.
Alafu unaona msanii wako unayempenda na miaka kibao. Umeona bwana? Hajawahi kufanya kitu kama hicho. Unaona kabisa okay, inawezekana basi ushabiki wangu mimi usiokuwa na maana ndo unamfanya msanii wangu anajiona mkubwa, analizika na kaa hapa hapa. Si ndio?
Yeah.
So uta change. Kwa hiyo sio kitu cha kupush. Yaani hapa mimi ninachokifanya sipo kumbadilisha mtu yote mawazo.
Yeah.
Na remind tu ni kitu ambacho nakijua na work on that. Ila na remind tu kwa watu wengine, hata watu ambao wanasikiza sasa hivi na kutizama, wajue we have a lot of things to do. Sio kukaa na tunadanganyana hapa mkubwa nani mkubwa, na tukitoka nje uongo unakuwa ni mwingi.
Si ndio?
Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo umeona kama hapa tunaongelea amani itawale na vitu kaa hivyo, watu wapeane wawe na love na vitu kaa hizo. Hii inanikumbusha pia kwamba wewe mwenyewe pia inabidi kuna baadhi ya mitikasi zako uzimalize kabisa na washikaji. Na sijui lini utakuja kumwunblock nani? Ni wa Mitego. Utamwunblock lini?
Mimi sijamblock na Mitego.
Naye anasema umemblock Instagram.
Bro, you got my phone here. Na bana, sio kaona kama nimeshika eh. Natoa password hapo. Nataka wewe ushahidi.
Ngoja bwana tuangalie bwana.
Unaweza kuandika hapa, unaweza kuandika.
Nay wa Mitego.
Si huyo hapa Nay.
No.
Ukinizingua, ukinikosea, nitakwambia umenikosea.
No, angalia, angalia, angalia.
Eh?
Huyo.
Umeelewa? Au ukifanya kitu huko cha ajabu ajabu, lakini nikahisi mimi naweza nikazungumza, nitazungumza. Mimi niko hivyo. Usiponielewa unaweza ukanichukia, na ukinichukia mimi hainisaidii.
Wala haonekani.
Haionekani.
Umeelewa? Mimi
Si huyo hapa Nay hapa anasema.
nahisi kiko sawa.
Kwani anasemaje?
Mimi
Si umsikie.
Na wewe tu.
sijawahi kuwa na tatizo na Harmonize.
Okay.
Ijapokuwa nimeona yeye ameniblock Instagram sijui nini, but mimi sijawahi kuwa na tatizo naye.
Umeona? Afu hii ni miaka miwili iliyopita.
Mimi nikifanya kitu changu, wewe ukijihisi basi
Ah, sasa miaka miwili kweli jamani.
Umemblock
inakuhusu, na sina haja
Hapo
kitambo.
ya kukuuliza.
mmetafuta mmekosa.
So mimi nimezungumza mimi.
Hamna. Kwa sababu gani? Okay, speaking of that.
Mhm.
Unajua watu watakiwa waelewe kitu kimoja.
Oh yeah.
Ukubwa wa Instagram unatu confuse, unajua.
Mhm.
Si ndio? Ukubwa wa Instagram unatu confuse mtu, ujue ukiwa sana uko addicted na Instagram unahisi kwamba dunia nzima ni Instagram. Unajua Instagram is a world, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna mtu mwingine dunia yake ni Twitter.
Sasa.
Ndio.
Kuna mwingine dunia yake ni TikTok.
Ndio.
Kuna mwingine ana Instagram kabisa. Si umeelewa? Lakini pia mimi hapa binafsi Instagram natumia kama TV.
Okay.
Yaani kuna content ukizipost, ukiwa unazipost na kuna kufollow, nataka nifuatilie. Ushaelewa? Zile content unazozipost zikazi kisha ukianza kupost vitu, siwezi kukupangia vitu vya kupost. Ukianza kupost vitu vingine ambavyo mimi I'm not interested, nitakuwa unfollow.
Sasa.
Si ndio?
Mhm.
Yani it's like a TV. Sijui watu wengine wanaichukuliaje. Kwa ndio maana unaweza kuona leo mimi nimemfollow mtu au leo simfollow mtu, baada ya miezi miwili au baada ya mwezi kwa namfollow. I'm not take it personal. Na nadhani hata watu wengine pia wanachukulia hivyo kwamba wananifollow. Of course najua kuna watu ambao wananifollow, wanisupport, unajua Konde Gang kindakindaki, hata kama content nazo post haziwalizisha ni kwamba huyu mwanetu lazima ana followers wengi, si
Oh yeah.
Ndio.
ndio? Lakini kuna watu kabisa najua kabisa kwamba huyu ananifollow, there's something nafanya, labda ana workout, labda anapenda muziki wangu, labda anapenda ninavyo post, labda anapenda ninavyovaa, labda anapenda lifestyle yangu. Siku nikibadilisha lifestyle, nikianza kupost lifestyle nyingine, ana haki ya kunifollow, si ndio? Kwa hiyo Instagram sio vitu vya kuchukulia personal, kwa sababu kama hiyo interview ya miaka miwili, mimi mwaka jana nilikuwepo na Nay kwenye show ya Songea. Tulikuwepo wote kwenye show ya Songea. Yes, tumepiga story tena, alishuka yeye nikapanda mimi. He's my brother, come on.
Kweli sasa ilikuwaje kwaje block ile ilitokea?
Sasa mimi sasa unajua mimi kuna kipindi miaka kama mitatu, kama miaka mitatu iliyopita nilikuwa nimemunfollow kila mtu.
Yuko unfollow.
I was deep in love. Nilikuwa nimemunfollow kila mtu, unamjua wewe, kila mtu.
I remember. Ulimfollow yule mpenzi wako huyo?
Mpaka hiyo Konde Gang yenyewe niliunfollow. Sio? Yaani nilikuwa sitaki kuangalia kitu chochote kwenye social media kinachohusiana na maisha ya mtu mwingine au kitu kingine.
Ndio.
As long as my page and her, that's it. Kwa hiyo Instagram kuna ulimwengu mwingi. Inaweza kama mimi nikawa sina Instagram lakini namba yako ya simu na namba yangu unaweza ukanipigia.
Si ndio?
Unaweza ukanipigia ukapatwa na tatizo usiku. Instagram kitu gani? Instagram is not necessary. Kwa hiyo
Kwa maana ilitokea kwa maana ni kwamba
Harmonize anajaribu kuhalalisha hapa block ni sawa.
Kunayo namna.
ilitokea baada ya kuja kuyasolve akasahau
Anajaribu kuhalalisha kwamba ile block ni sawa.
Kunayo namna hivi. Tumekuelewa mzee.
Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tunaongelea kuhusu upendo na vitu kama hizo, maana kuna kuelekea, maana unaweza ukaenda kumunblock na vitu vingine vikaendelea.
usikute tu nilisahau.
Oh yeah.
Trust me.
Mhm.
Lakini there's no need. Afu mimi bro tunapiga story na bro.
Okay.
Si ndio?
Yeah.
Nimeshuhudia pia mara kadhaa kwenye interview yako moja uliwahi kusema kwamba wewe hutamani, yani shabiki yako akija akakwambia wewe ni msanii namba moja, Utaki, unachukia kabisa. Lakini ulikuwa unataka kwamba utengeneze legacy yako ya Harmonize kwenye hii game. Kilichokuja kutokea ghafla mwaka mmoja mbele ukaanza kutumia ile Konde Boy Call Me number one. Ulikuja kuchange ghafla mzee wangu. Ilikuwaje tena ukaanza kuona wewe ni namba moja tena wakati ulikuwa upendezwe na hicho kitu?
Sasa kwa vitu vingi unaweza ukavikataa, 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 ukaonekana chizi sasa. Sasa ukataa ukaonekana huyu jamaa vipi huyu?
Ndio.
He's out of mind? Sasa watu wameng'ang'ania, sasa unafanyaje? Sasa unafanyaje sasa?
Oh yeah. Inabidi tu uishi nayo.
Inatakiwa tu ukubali, sasa utafanyaje?
Oh yeah. Kabisa.
Kwa sasa hivi tena hutaki mambo ya legacy, wewe ni namba moja.
Ukiona hivyo basi unaona kabisa legacy ishatengeneza. Kwa sio mimi ujue. Sio mimi. Hilo jina mimi nimekataa, hiyo nafasi sitaki. Kwa sababu hiyo nafasi ina mambo mawili tu. Namba 1 au namba 0. Ushaelewa? Uwe namba 1 au uwe namba 0. Kwa sababu unapokuwa namba 1 si unafanya the best. Kama hivi si umeenda switch za watu, si matuzo, umedondoka huko, si ma video, si akina Babu Shimoda, umedondoka hapa, si album. Kwa hiyo nafasi ina stress sana.
Oh yeah.
Msanii namba moja kwako wewe unampimaje? Ukiachana na hivyo ulivyovitaja, yani kwamba ili ustick kuendelea kubaki namba moja, vitu gani ambavyo hutakiwi kuvifanya kwa labda kwa vizazi vijavyo ambavyo vitakuja vikija kukutana na interview ya Harmonize, wajue kwamba yani ukishakuwa tu umepata ile nafasi namba moja, kuna mitikasi hapa hutakiwi kuifanya kwa sababu utakuja kuipoteza ile namba moja.
Namba moja.
Amna sasa ilivyo namba 1 inakuja natural kwa sababu ujipi mwenyewe. Kwa vitu vyako vya kila siku unavyovifanya vile ndio unafanya watu wakudefine wewe namba 1. Si ndio? Kwa hiyo huwezi kuvihesabu. Inachukua wewe mzima. Una behave vipi, una release muziki wa aina gani, unavaje, lifestyle yako ipoje, unaimbaje, yani vitu kibao kwa pamoja. Kwa hiyo na sio nafasi ya kuiwaza. Si ndio?
Ndio.
Kama leo hii wewe ni mbunge afu uwaze kuwa rais. Si umeelewa? Au leo wewe ni kiongozi wa aina fulani serikali uwaze nafasi ya juu kabisa. Si umeelewa? Nafasi ya mwisho kabisa. Mwisho wake unaweza kukuta una data. Si ndio? But mimi nachoweza kusema kwa next generation, kufanya vizuri kwenye taifa lako unalotoka ni blessing na ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia it's take you to be you. Kufanya kazi kwa bidii, heshimu kila mtu, tangulize Mungu, fanya kazi zako the way unavyohisi kwamba this is it.
Yeah.
Alafu hizo kazi zako ndo zitaelezea watu wa kudefine wewe kama ni namba 1 au namba 2 au namba 10.
Oh yeah.
Na mtazamo wangu mdogo tu ni huo. Inawezekana kuna wengine wanajua zaidi. Mimi naishia hapo.
Okay.
Mzee wangu Farid Kubanda shie kusema kwamba ustaa mzigo mwiba, eh? Ukibeba unaumia. Kuna vitu ambavyo pengine sasa hivi Hamo alitamani kuvifanya, lakini kutokana na vile sasa ndo kashakuwa mkubwa hawezi fanya.
Hamo, yeah.
Tunafanyaje? Yaani kwenye hili hebu tujibu kidogo.
Kama like nipe hint kidogo kwamba kama
Kuna yale maisha ambayo tulikuwa tumeyazoea kuyaishi kabla hatujakuwa Harmonize. Pengine
Kuibuka kwa washikaji zako fresh tu saa 10 za usiku. Ah, wanangu nimeibuka hapo. Naingia kwenye ratiba zenu fresh fresh, kuonekana sehemu yani za kawaida, yani kuna standard fulani hivi ambayo sasa hivi anahisi kama uko nayo. So ile standard ambayo ulikuwa unaishi hapo awali iko vipi na unaweza kudeal nayo vipi?
Oh, samahani, labda nikusaidie hicho.
Yeah.
Iko hivi, maisha ni yale yale. Hata unavyohama wewe kutoka maisha mengine kwenda maisha mengine, unahama na watu wengine pia. Kinachopishana ni standard tu. Mimi kuna washikaji zangu mpaka sasa hivi nawapigia simu saa 10 na watimbia.
Okay.
Umeelewa? Yeye anategemea tu na maeneo. Sasa mimi niko Mbezi, kwa nitaangalia mshikaji wangu gani yuko Mbezi, yuko Masaki. Inawezekana zamani nilikuwa natoka zangu ABC naenda Mbagala kwa wanangu, kwa ni ile ile tu. Wakawa hivi saa 7 sina usingizi.
Ndio.
Unakoza kwa boda, wewe mwanangu ABC, unaenda zako Mbagala. Sasa hivi ai bana, saa 8 nimetoka kurekodi. Unachagua mpira gani uwashe, unarudi Masaki dakika 0.
Oh yeah.
Kwa ni vile vile. Ni yale yale tu.
Ndio. Mimi ninalo jambo moja.
Si ndio?
Nataka Harmonize anisaidie leo. Pesa, umaarufu na wanawake. Juzi hata mkubwa alivyokuja akisema kwamba jamani wanawake wanamaliza sana wasanii wetu wa kiume. Yaani kuna namna fulani hivi ambao wakiingia basi akili yote inahamia huko. Lakini wewe umepitia yote alafu experience yote uko nayo. Ni vipi ambavyo unadili navyo kuona kwamba haiwezi kukurudisha nyuma ama kurudisha kule ambapo tulikuona miezi michache iliyopita?
Labda mimi nizungumza kitu kimoja. Hakuna mwanaume ambaye amekamilika bila kupata experience ya mwanamke. Yaani ili uweze kuwa, unajua unaweza kuwa, you can be a boy but to be a man unatakiwa upate experience kutoka kwa mwanamke.
Tena sio mmoja, wanawake tofauti tofauti. Kwa chochote ambacho unakipitia au chochote ambacho msanii au mtu yote wa kawaida amepitia. Speaking na kama ulivyosema kwamba sema wasanii ndo that daddy, sema si wasanii na vitu kama hivyo. Ni kwa sababu tu ni wasanii, lakini hayo mambo ya mahusiano watu wengi sana wanayapitia. Kuna muda unafanya mistake, lakini kuna muda unajifunza, kuna muda unajikwaa, ndio inakukomaza. Na muda mwingine kuna maumivu unaweza ukayapitia ya kufanya ukawa stronger zaidi, ukaweza kutani kwenye hiyo point kwa hawezi kuumiza mtu mwingine. Mimi naamini kitu kimoja, naambiaga hata timu yangu, watu wangu wa karibu ambao tunazungumza, naambia kwamba kwenye maisha ya mwanadamu yote, huyo mwanamke au mwanaume, unaumia mara mbili tu.
Okay.
Sawa? Kuna maumivu ya kwanza utayapata ukiwa huna kitu kabisa na ukiwa mdogo. Yaani wewe ni mdogo afu una kitu. Kwa ukipigwa tukio unakuwa kama haina noma, mimi kanionea kwa sababu mimi ni mdogo, kwa sababu sina kitu.
Na kitu. Ndio.
Si ndio?
Yeah.
Kwa pale kwenye hiyo age yako, udogo wako, unakuwa wasoki na kitu wenzako hawakuambii kitu. Si ndio?
Sawa sawa.
Unakuwa ushakomaa tayari. Yaani kwamba utadili nao, yani si ushaumia sana, utaishi nao vizuri. Alafu ukishakuwa mkubwa, alafu ukawa na pesa,
Yeah.
unaumizwa tena. Ukiumia hiyo sasa, hiyo inakuwa ni ya mwisho hapo, sasa wewe unakuwa ni mature. Kwa hiyo ina maana hata ukitaka kuwa na mtu utakuwa naye kwa vigezo tofauti na mwanzo, so feeling tu, uko na vigezo kwamba okay, we can build a business.
No, yeah.
Ni mzuri, nataka tu mtoto akae ndani tu niwe namhudumia na kila kitu. Huyu hapa, huyu we can do business, we can do this, huyu anafanya kazi, atafanya hichi. Kwa hiyo unakuwa na mtu sasa kwa malengo mengine, ndio unaenda kuoa hapo sasa.
Okay.
Sio, umeelewa? So lazima uumie, lazima utumie, lazima upasuke ndio uwe mtu mzima ujifunze.
Si ndio?
Alafu baada ya hapo sasa unakuwa ni movie director. Kwa akija mwigizaji kabla hajaanza action unajua movie hiyo naijua.
Ndio.
Natamani kufahamu ni njia ipi ambayo Konde huwa unaitumia ukitaka kutafuta amani na mtu mwingine, kwa sababu nakuuliza hivyo kwa sababu last time nakumbuka wakati ilipokuwa birthday miaka miwili iliyopita, birthday ya Diamond, uliwahi kumpost na kusema kwamba haya yote yanayoendelea mitandaoni ni kwamba ulikuwa unataka kumuonyesha bro kwamba game inatakiwa iende hivyo na vitu kama hizo, mambo mengine yaendelee. Lakini pia yeye hakurespond wala nini. Baada ya hapo ni kama ikaja ikatokea tafulani hapa mbili tatu, kurushiana rushiana maneno na vitu kama hizo. Nataka nijue hii sasa hivi unaona hapa tunavyoongelea swala la amani ni kwamba hiki kitu ulikuwa unakitafutaga since way back, lakini hapa katikati pia mambo yakawa yanaingiliana. Katika kuitafuta amani, ni vitu gani ambavyo wewe unaviepukana navyo sana ili uipate hiyo amani ambayo unaitaka wewe?
Sikuelewa. Swali limekuwa lirefu, limezunguka.
Nakwambia kivumbi. Hapa nimesema kwamba
Okay, anyways, tumeshaongea sana mambo ya amani. Tuzungumze kuhusu muziki tena sasa hivi.
Muziki tunaongea nao muda kidogo na turuhusu.
Tushazungumza sana mambo ya amani.
Visit Bongo tutazungumza nayo.
Anyways, unajua mtu yote ambaye amesikiza East Africa Radio sasa hivi Planet Bongo anajua kabisa what's the point na mimi nazungumza kitu gani. Tukiendelea kutaja majina ya watu tena majina ya watu tena majina ya watu, tunaonekana kama interview yenyewe tumekuja kuwafanyia watu. Unajua mtaja hata mwanangu Zuu kwanza tangu nifike. Zuu yuko nyumbani likizo sasa hivi sasa.
Uko nyumbani.
Hujamtaja hata cha upole. Unataja watu wengi kutoka Temeke umeenda huko.
Zara Boy tumzungumzie. Basi tumuongelee Zara Boy kwa sababu ndo ambayo kwenye ngoma zako unamtajaga kwamba akupasie mzigo ambao serikali sasa hivi imeanza kupambana nao, haitaki kabisa.
Bwana bwana.
Sasa hapo ilipo unapoyanga.
Nataka nijue kwamba
You're going out of mic, bro. Let's talk about music. Stick to the music. Hiyo kitu haitakusaidia chochote. Speaking of music,
Mimi swali lake.
Konde Boy una followers zaidi ya milioni 5 kwenye page yako.
Yeah.
nakuhusia tena, talk about music. Tuendelee na interview. Swali lingine.
Sawa, mzee wangu, inakukata kiasi gani kuona tumechukua tuzo tatu, si ndivyo bana? Ambazo so far tunawakilisha nchi.
Yeah, kabisa.
Inakukata kiasi gani kuona watu wanatoa comment tofauti tofauti, negative comment kwamba pengine ni tuzo za kawaida sana? Na wewe matamanio yako ni kuona kwamba one day kwamba wale waandaaji wa tuzo zinakuja kupokelewa, yaani wanatoka kule kuja kuchukua tuzo zao Bongo.
Yeah.
Wewe inakukata kiasi gani kuona watu wanatoa negative comments kuhusiana na hilo?
Kikweli mimi ni kati kabisa. Naona nachukulia tu kama baadhi ya changamoto ambazo tuko nazo kwenye muziki wetu na ndo bado tunakuwa ukilinganisha na wenzetu ambao wametutangulia. Na speaking of that, ukubwa wa kitu ni wewe mwenyewe unakipa ukubwa wa kina gani.
Oh yeah.
Siwezi nikakwambia hapa bwana, unajua siku nikishinda Grammy kama nisiposhinda. Rizika na ulicho nacho.
Ndio.
Na ukishinda kuridhika na ambacho wewe unahisi ni kidogo, basi hata ukiwa na kikubwa pia utaridhika.
Hautaridhika nacho.
Unajua watu wengi sana wanachelewa kufanya maendeleo wakiwa wanasubiri kwamba da, unajua mimi nataka siku nipate milioni 200, nanunua kiwanja cha milioni 30 na tia tofali za milioni 30 najenga. Huwezi kupata milioni 200 kwa pamoja. Na hata ukikipata itakuwa inakuchanganya kwamba imekuwa kuwaje 200.
But you can start with the 10 million, 15 million, 20 million mpaka unafikisha malengo. Kwa hiyo kwangu mimi najua thamani ya zile tuzo. Alafu pia nimeshinda tatu.
Ndio.
Kuna watu nilikuwa nashindana nao ambao ni wengi. Mimi niwashukuru watu wote ambao wamepiga kura na ni wahase tu.
Na wakubwa pia.
Msanii yote wa Tanzania anapoingia kwenye awards, vote, msiache kuvote kwa sababu hao watu wanaozungumza wapogo. Tuchukulie kama ni tatizo tu ambalo lipo kwenye industry. Ikifika baadaye mbele ya safari huko mbele itatatulika. Hao watu wenyewe wataona kabisa kwamba kumbe tulikuwa tunarudisha nyuma wasanii wetu. Bwana, kumbe tulikuwa tunafanya utoto kwa sababu leo na kesho binadamu tunabadilika.
Oh yeah.
Nadhani mimi take yangu ni hiyo.
Oh yeah. Aha.
Unaipambania sana industry ya muziki wa Bongo ufike, na ndio maana pia kwenye artwork ya album Visit Bongo nimeona kuna vitu vingi vina represent ubongo wetu.
Visit Bongo.
Si unaelewa bana, kuna kibao, kuna bendera iko juu ya mlima na nini.
Bongoland. Mlima pale, yani mazingira fulani hivi.
Ulihusika kwa kiasi gani kwenye design au mzee wetu ni designer? Yaani wewe idea yako ilikuwaje?
Ilikuwaje? Na mtu ambaye alikudesignia alielewa vipi maono yako ulivyokuwa unataka cover Visit Bongo?
Hasa uzuri ni kwamba speaking of that, mimi na watu wangu, let's say my videographer, photographer, graphic design, security, si watu wangu wa content, muda mwingi unakuwa tuko pamoja.
Okay.
Kwa tangu naanza kutengeneza album, wanajua vision yangu ni nini. Nataka kutengeneza album ya aina gani. And tangu wimbo wa kwanza unarekodiwa bwana, okay. Unajua zile unakaa na washikaji unawapa vision kwa team nzima bwana, mimi nataka nitengeneze album, kwenye album yangu nataka nyimbo ziwe hivi aina hii na hii, ninachotaka kuachieve ni nini? It's like a tourism in a music. Kwa nataka mtu akisikiza album awe anapata zile flavor za Kitanzania, sio sauti za Kimasai, songs za Kimasai, yani hivyo. Kwa hata a graphic designer anajua kabisa. Umeona bana. Alafu unaambia kabisa kwamba unajua mnazungumza, anapata ile vision tangu mnavyoanza from the scratch.
Yeah.
Kwa unaona kabisa kwamba okay, sign gani inamfanya mtu akiona kabisa ajua hii bongo hii. Sio baba. Pale poster pale. Umeona?
Yeah.
Sasa ile jinsi ya kuitengeneza.
Kama.
Na pale mimi nipo miaka mingi.
Ni kwamba siku hizi tu ndo tumeshtukia mchongo.
Nikamwambia tu kwa nini usichukue sign yangu ya pale poster ukaweka ndewe?
Ndio.
So umeona? Kwa hiyo kutumia nguvu nyingi sababu vision alikuwa nayo tayari.
Oh yeah, kabisa. Safi.
Kwa hiyo kwa zile background nyuma, mambo ya suma ya Tanzania, suma nini.
Yeah.
Akaambia sasa itakuwaje, si utafuata ya Tanzania tu sponsor? Kama no, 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 let's do it for the culture. This is our country. Ama kitu ambacho kinafurahisha kwa watu ambao wanasafiri sana. Ukisafiri ukafika airport, kwa mfano labda umetoa labda Ethiopia, afu unaona ya Tanzania imetua pale inapakua labda mzigo ya cargo tu. Inakufanya uone wow, that's my home. Yani ndege ya nyumbani, si ndio?
Kabisa.
Kwa hiyo yani inafariji yani. Unajua kuna ile unajua ukiwa unapiga wimbo wa taifa, kama wewe ni Mtanzania ukiwa
Nafariji kweli kweli.